Unaweza kusafiri hadi kaunti ya Busia kupitia angani, majini na barabarani. Barabara ya kuelekea mji wa Busia hadi ufuo wa Isambo ni ndefu na yenye mandhari ya kuvutia. Utatumia muda wa saa 1 kuwasili katika ufuo wa Isambo kutoka mji wa Busia. Ufuo wa Isambo ulioko kwenye kiingilio cha kingo za ziwa Victoria unasheheni milima ya Singwe na Mwita iliyoko kwenye mpaka kati ya Kenya na Uganda. Milima hiyo ina mazingira asilia na mandhari ya kipekee. Unapozuru ufuo wa Isambo utawaona wageni wakitembelea eneo hilo mara kwa mara, na hasa wanapenda kutalii ziwa Victoria wakitumia mashua ama kupiga mbizi ama kujivinjari ufuoni mwa ziwa hilo.
Urembo wenyewe unaonekana, pengine mwenye asiyekuwa tuna uwezo wa kuona ndiye atasema hii nafasi si ya kupendeza, lakini nafasi nzuri sana kwa sababu kuna hewa safi, kuna muonekano wa maji, mandhari yako sawa. Ukikaa hapo unaweza ona island, Sumba Island pale. Kuna mambo mengi pia kupendeza. So kwa hivyo tunapenda sisi kama watu wa area hii tunapenda kuja hapa kutulia kidogo. Sasa mnajua mambo ni mengi ya dunia, lakini sasa tunapenda kuja hapa kutulia. Kuja hapa una relax kweli.
Safari za boti kuelekea visiwani, utazamaji ndege na mashindano ya uvuvi ni vishawishi vya ziada katika ufuo wa Isambo. Ufuo huo almaarufu Johari la Ziwa Victoria huwa sehemu ya maandalizi ya tamasha la kitaifa la kila mwaka la jamii ya Waabanyala katika kaunti ya Busia kama fahari ya rasilimali asili na utamaduni wa jamii hiyo.